Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Mwaka 2024 ulikuwaje kwako?
Nimesurvive, kikubwa uhai.
Changamoto yoyote kubwa uliyoipitia?
Sina changamoto yoyote.
Baraka kubwa ambayo uliipata?
Pumzi.
Basi.
Basi.
Ukiambiwa useme mambo matatu kwa Mungu ya kumshukuru, utamshukuru kwa lipi na lipi?
Namshukuru Mungu kwa pumzi na kuwa hai mpaka leo hii.
Hayo ni mawili, bado moja.
Na kuendelea kusurvive. Matatu.
Ni mwaka kwa sababu ulivyoanza watu wengi walikuwa wanasema ni mwaka wangu huu, lazima nitimize ndoto sijui nini. Wewe kwako ilikuwa hivi?
Mwaka wa kuforce. Yes, mbona nimeforce nimetoboa.
Na mambo gani ambayo ulitarajia uyapate, labda umeyapata au hata kama hujayapata lakini ulisema haya mwaka 2024 niyapate?
Mi mambo yangu yote niliyotarajia kuyapata 2024 nimeyapata.
Unaweza kushare na sisi baadhi yao?
Nilikuwa ni pumzi, ni hai, niwe hai, niishi, nisiwe na magonjwa. Kuna wengine saizi wako mahospitali. Hilo tu. Mimi kubwa ni uhai. Vingine vyote vitafanyika.
Kwa wewe sio wale wanaomomba Mungu magari, nyumba, hela.
Kabla hujamuomba Mungu utajiri, muombe kwanza hekima. Hata Mwana FA alisema.
Hivyo ndio vitu ambavyo wewe uliomba kwa mwaka uliopita.
Ehe.
Kwa nini sio wa kuomba mali na magari?
Kwa sababu mali na magari vyote tunaviacha. Hatukuja na kitu duniani na wala hatutoka na kitu.
Okay. Safi. Kwenye tamthilia umeendelea kukimbiza.
Yeah.
Umeongeza kitu kwenye maisha yako?
Yeah, vitu vingi sana.
Kipi na kipi?
Mpaka niwaambie, vingine ni siri. Yeah.
Umeshiriki kwenye matukio mengi, Mama Ongea na Mwanao, ya Lamata Village na mengineyo. Wapi ni familia yako sana? Yaani huko hatukukosi.
Kote ni familia zangu. Yes.
Na ndio maana tunakuona kwenye tukio la Mama Ongea na Mwanao.
Yes.
Lakini hatujakuona ukienda kwa Lamata, amesafiri leo.
Yeah, wao wamesafiri, wana kazi nyingine South, na mimi niko hapa kuwawakilisha, nawakilisha Lamata Village.
Okay, so kule wameenda vacation na makazi.
Both. Kwani mtu hawezi kwenda vacation na labda akawa anafanya location scouting, labda akawa anatafuta cast mpya, au akawa ana enjoy, anatafuta mandhari, au anaenda kudiscuss na maproducer wengine. So ni both.
Okay, ukisema both both, lakini wao ungekuwa ni sehemu ya timu.
Mimi sio mtu wa crew. Yeah.
Kwa crew ni watu gani? Wale makameramani, management.
Yes, cameraman, watu wa behind the scene, watu wa sound, watu wa nini. Yeah.
So hamna mwigizaji hata mmoja ameenda?
Wapo walioenda.
Ni wewe hujataka ama ni timu haijakuchagua?
Mimi mwenyewe sijataka.
Wewe mwenyewe hujataka.
Yeah.
Oh, wengine wanaweza kaisi labda Love hana passport bana.
Mimi nawezaje kupata passport yangu ina mihuri, kitabu kimejaa.
Umeipata mwaka gani?
Toka mwaka 2010.
2010.
Yes.
Wow. Na hiyo ilikuwa ile nyingine, sasa hii mpya.
Tayari nimesha update to hii ya East Africa.
Nchi ngapi umetembelea so far?
So far nimetembea nchi nyingi sana video. Mpaka nianze kusema nimefika Ulaya, nimefika Marekani. Au USA na Marekani. Unajua tofauti ya USA na Marekani? Basi sawa.
Wewe umefika huko kote.
Mimi nimefika kote USA na Marekani.
Changanya. Sawa, na Ulaya umetembelea nchi gani?
I've been to England.
UK.
Yes.
Ulienda mwaka gani Love UK?
2020.
So hiyo safari ya wao kwenda South Africa sio issue kwako.
Yeah, so issue kwa sababu mimi if I want to go to South anytime I can go to South. I have relative there. Muda wowote.
Na mara nyingi sikukuu kama hizi vacation zako unapenda kutembelea wapi na wapi?
Mimi vacation sio, unajua Watanzania tumekarishwa kitu kimoja kwamba vacation ni mwezi wa 12, sio kweli. Vacation unaweza ukatoka hata wewe mwisho wa mwezi Januari umeamua naenda kujispoil Maldives, hakuna atakayekuuliza. Mimi during this season nilikuwa nimefunzwa kukaa na familia, kuwa karibu na familia, so that's why I'm still in TZ. So mi vacation zangu ni kuanzia Januari mpaka November. Ila December utanikuta hapa hapa.
Na umo kama kutoka Januari mpaka hiyo katikati hapo ulienda nchi gani kwa ajili ya vacation?
This year sijatoka, hivi nimetoka nje ya nchi this year? Yes, nilisafiri mara moja. And I've been to, mwaka huu nimefanya sana utalii wa ndani unajua. Tulienda Mikumi na hivi juzi tulikuwa Arusha National Park.
Zile vacation au kazi zile?
Zile ni kazi lakini it's also part of a treatment. Kwa sababu kama it's, mimi kama nilikuwa sijawahi kufika Mikumi. Though nakaa Tanzania. So it was my first time nilifika Mikumi and it's a very nice place. I would really recommend watu kwenda sikukuu kutembea au hata wakipata muda tu siku za kawaida. And Arusha National Park. Wow. Wana waterfall very amazing. Wana ile bridge, yani the scenario, the environment, the air, yani you feel very calm, very, sijui hata nikuelezeje. Tukaenda sehemu tukapata lunch, pembeni kuna waterfall, yani akili inatulia. Sijui unaelewa Vido? Akili inatulia, unapata kufocus, unapata ku breathe in new air, hata ideas kama ni mtu a very creative person, ideas na flow ukiwa sehemu kama ile.
Safi. Kuna exposure.
Yeah, it was a very good exposure. Tanzania tuna vitu vizuri sana, so we should explore what we have.
Very nice. Proper. Watu naongeongea hapa bana, ulinidokezea una mtoto bana. Au umenidanganya?
Mimi I'm children. I'm children, Vido.
Nataka kushangaa mtoto umemtoa wapi?
Mimi mwenyewe nina miaka 13, wewe mtoto nampataje?
Una miaka mingapi?
13.
I love.
13.
I love.
13 jamani, au nitoe nini inaitwaje birth certificate?
Hebu toa tuone.
Ah ah.
Tuone kitambulisho cha taifa.
Certificate na vitambulisho vya taifa ni nyara zako za serikali mwenyewe za siri.
Ogope Mungu love.
Ah, niache Vido. Age is just a number. I choose 13.
Kweli?
Ndiyo.
Sasa kwa hivyo mbona kuna baadhi ya matukio watu wazima tunakuona unaenda?
Sasa pale kuna muda umri wangu unacheza. Kuna muda nakuwa under 18, kuna muda nakuwa above 18. Ukiniona kwenye matukio ya watu wazima nakuwa above 18.
Na unachezeshaje umri kwa staili hiyo?
Age is just a number, unachagua tu. Mtu unaweza kuwa na miaka 32. 32 ukigeuza ni ngapi? Si 23? Eh.
Kwa kifupi upende ushangazi wewe.
Mimi sio siupendi, ukinifikia nitaukubali. Lakini for the time being mimi sijafika kwenye umri wa ushangazi.
Bado makumi mangapi ili uwe shangazi?
Kama mawili au matatu. Sasa na miaka 13. Ushangazi unaanza miaka mingapi? Si 25 kwenda juu. Aya, piga hapo. 10.
Kwa watoto wa miaka 25 ni mashangazi.
Mwambie
Unajua mtoto wa miaka 25 kazaliwa mwaka gani?
94, 99.
99 la. 99 2000 hapo.
Wa 2000 saizi na miaka 24, kwa ni 99. Umri tahwid. Mimi wa 2003. Au tufanye 2006.
Utakosa mchumba.
Mchumba wa nini mimi mwenyewe mtoto? We, hizo zinaitwa early marriage.
Taki.
Soma shule, sizitaki, siko tayari nazo.
Unataka kufunga ndoa ukiwa na miaka mingapi?
Mungu atakaponijalia. Unajua vitu kama hivyo ndoa ni baraka. Kuna watu kipindi tunasoma walikuwa wanasema mimi nikifikisha miaka 25 au mimi nikimaliza shule nitaenda form 5, form 6, nitasoma chuo, nikimaliza chuo naolewa. Sasa hivi wako wapi? Tuko nao. Wengine Mawinga Makumbusho, wengine Mawinga Kariakoo.
Wape salamu.
No marriage no nini. Ndoa ni kitu tu Mungu akipanga. Kuna wengine wakimaliza shule pale pale wanaolewa na ndoa zao zinadumu. Mambo hayo ni kuombeana tu. Yeah.
Na wewe lakini mpenzi unaye.
Sina Vido, unataka kunitafutia?
Kwa nini?
Sina.
Ni hujataka au hawajakutaka?
Bahatika.
Kweli? Wanakuogopa?
Sijui.
Na ukimpata mpenzi vigezo ni vipi?
Awe tu anapumua.
Awe na nini?
Anapumua.
Mnaenda naye mna nini?
Vingine vyote tutarekebishana tabia, muonekano, sijui ajui kuvaa tutafundishana kuvaa. Sijui so handsome tutampiga scrub huyo. Hamna mtu ni mtu mbaya duniani.
Goals moja wapo 2025 ni mpenzi ambaye anapumua tu.
Ah, hiyo sio goli yangu kwa kweli. Sio goli yangu ya maisha. Na haijawahi kuwa na wala haitokuja kuwahi.
Goals zako za 2025 ni zipi?
Kuendelea kufanikiwa kwenye career yangu na kuendelea kufanya vitu vikubwa mno, kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania na kuendelea ku make myself feel proud of myself na vitu ninavyovifanya na kukua zaidi kisanaa na kuadvance more kwenye career yangu.
Penzi, mambo ya mpenzi mwanaume hutaki.
Hivyo vyote ni baraka za Mungu. Unaweza kupanda mpenzi kumbe sio mpenzi, ni gozigozi.
Na umekaa bila mpenzi kwa muda gani?
I don't know, sikumbuki sababu unajua kuna vitu, kuna watu wanazingatia hivyo vitu. Sasa mimi sio vitu vyangu.
Kwamba DM yako haina message love.
Wapo, lakini ndio hivyo, si ukiwa not interested haufanyi hivyo vitu. Yani kuna ile mtu unakuwa uko interested, kwa hiyo unakuwa una viewers. Ila for me they are not part of my interest of life.
Bali mimi nimefurahi kuongea na wewe, nikutakie heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia Vido, kwa hiyo na wewe unaoa lini Vido?
Mimi bado kwanza nasubiri wewe upate mpenzi.
Ah ah. Lakini mpenzi si unaye?
Yes, na mtu yes.
Eh?
Naye.
Sasa kwa nini umuoi dada watu?
Nasubiri tusubiri wewe, ukishafanikiwa wewe sisi tutaoana.
Unamchezea mtoto wa watu Vido.
Hakuna kuchezeana, kwani tuchezeane?
Unamchezea.
Uzima una kwani kuchezeana?
Unamchezea mtoto wa watu Vido.
Unajuaje kama ndo ananichezea?
Ah, Vido muoe mtoto wa watu. Dada uliokuwa na Vido, Na kushauri asiponunua pete, jinunulie.
Basi sawa, salamu zimemfikia bana. Asante Love.
Karibu sana Vido.